Hivi karibuni kumekwepo na mijadala mbalimbali kutokea kwa wadau mbalimbali katika mziki wa Bongo Flava, wakiwemo wasanii wakongwe kuzungumza kuhusiana na namna gani ambavyo mziki wa amapiano wenye asili ya Afrika ya Kusini, namna gani ambavyo unaharibu mziki wetu nchini Tanzania, mziki wa Bongo Flava. Kupitia kipindi cha Micharazo Time, Q Chief alisikika akisema yeye ni moja kati ya wasanii ambao hawapendezewi kabisa na baadhi ya wasanii wakubwa nchini kufanya mziki wa amapiano ambao asili yake ni Afrika ya Kusini. Leo Ruby amezungumza katika habari za burudani ndani ya taswira ya habari, akieleza kwa undani kuhusiana na je, ni kweli mziki wa amapiano unaua mziki wa Bongo Flava?
Sitaki kusema mapiano inaua Bongo Flava, ni sisi wenyewe wenye Bongo Flava ndio tunaua Bongo Flava. Unajua tunafanya makolabo ya nje ya nchi, tunatakiwa tuwafanyishe Bongo Flava ili mziki wetu uweze kufika kule na kupenya. Lakini tunafanya kolabo na wasanii wa nje ya nchi, ila tunafanya nao ile miziki ambayo kwao inafanya vizuri. Sisi malengo yetu ni kujiona kwamba tunafanya vizuri katika tasnia zao, lakini wao huku kwetu wanafanya vizuri katika tasnia za mziki yao ile ile. Sisi ndo tunajikuta tunafanya vitu vyao kuliko vitu vyetu. Ndio maana miziki yao inaenda. Na hata ukiangalia wakitaka kutoa upepo wa ushirikiano kwetu sisi inakuwa ni ngumu, wanapeana wao kwa wao. Kwa sababu washajiona wao wana vitu vingi sana vya kupush, wana talent nyingi za kupush. Sisi huku tuna talent lakini hatuna kitu tunafanya kupushiana, kusapotiana. Na hata huo mziki wenyewe ambao tunaufanya, tunaenda kufanya nao mziki, ile miziki ambayo iko kwenye cycle yao, rotation zao, industry zao, timing yao.
Huo ni mtazamo na maoni ya msanii wa mziki wa kizazi kipya nchini Helen Majeshi maarufu kama Ruby, akieleza kwa undani, akitoa mtazamo wake kuhusiana na ni kweli mziki wa amapiano wenye asili ya Afrika ya Kusini kwamba unaua mziki wa Bongo Flava ambao una asili ya mziki wa Tanzania. Je, mtazamo wako ni upi au maoni yako ni yapi? Katika habari za burudani leo tunafika tamati. Endelea kuitazama Dodoma TV.